Kwa wachezaji ambao wameonekana kusajiliwa kwa vilabu hivi, especially hivi vilabu vikubwa kwa maana Simba, Yanga, Azam, ni moja kati ya maeneo ambayo yanaonekana yani kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko huwezi kulinganisha na misimu labda minne mitano iliyopita ambako wachezaji walikuwa wakisajiliwa unakuta wanakuja kuangaliwa kama wanaweza kuwa ni bora. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia usajili hata kwa msimu uliopita of course na msimu huu, unaona kabisa kwamba wachezaji ambao wanaosajiliwa unaona almost 90% ni wachezaji ambao wameperform msimu uliopita, kwa maana ukiangalia CV zao unaona kabisa kwamba zinakidhi kwa kiasi fulani vile vigezo vya kucheza mechi za kimataifa, kwa sababu unapokusajili mchezaji especially kutoka nje ya nchi, maana yake ni kwamba lazima awe na uwezo zaidi ya wachezaji wa ndani, yani ndio mantiki ya usajili mchezaji wa kutoka nje. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wanasajiliwa, kwa kweli ni moja kati ya maeneo ambayo yanaonekana kwa viongozi wa vilabu hivi. Ukizungumzia wachezaji ambao wamesajiliwa Simba kwa mfano kama nani Mgana, unamuona kabisa Okrah, unaona kabisa kwamba wasifu wake unaonekana kukidhi vigezo vile ambavyo timu inashiriki michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa Azam, goalkeeper ambao wameleta Azam, ukiangalia wasifu wake, ukiangalia rekodi yake, unaona kabisa. Na msimu uliopita kwa mfano ukiangalia Azam, miongoni mwa makosa ambayo yalionekana kutokea katika mechi nyingi, magoli ambayo yalikuwa yanafungwa, ndio kuna mistakes zilikuwa zinatokea kwenye safu ya defense, lakini pia kwenye eneo la goalkeeping ni moja kati ya maeneo ambayo yalionekana kuwa na changamoto. Kwa hiyo hata usajili wa goalkeeper yule unaona kabisa kwamba Azam waliona yani kocha aliona na akarecommend, na kile ambacho wamekisajili inaonekana kabisa yani kina zaidi ya 70% ya kuweza kukidhi mahitaji yale ambayo walikuwa wanahitaji. Lakini pia ukiangalia hata kwa upande wa wachezaji ambao wamesajili Yanga, ukiachilia mbali Aziz Ki, lakini hata wachezaji wengine kwa mfano mlinzi Mkongomani beki wa kati Lomalisa, beki wa kati, unaona kabisa kwamba kwa CV yake na uwezo ambao amethibitika kuwa nao akiwa anacheza katika vilabu mbalimbali, ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vinatia hamasa na vinaonyesha namna ambavyo ligi yetu ya msimu huu itakuwa na kiwango kikubwa cha ushindani, lakini pia kunakuwa na assurance kwa kiasi fulani kwa timu hizi kuperform katika michuano ya kimataifa, kwa sababu kama hivyo tumeshazoea kama hatua ya robo finali kwa mfano, tayari Simba imeshafika robo finali kwenye CAF Champions League, imeshafika robo finali. Kwa hiyo tunapo matarajio ya vilabu vyetu vinavyoshiriki kwenye michuano ya kimataifa ni angalau kuvuka pale ambapo waliwahi kuishia, kwa maana ya zaidi ya robo finali.
Okay, tukianza na Augustine Okrah, timu aliyotoka imetoa ubingwa Asante Kotoko katika Ghana, lakini pia amewahi kucheza katika timu kubwa ikiwemo Al Hilal na Al Merrikh ambazo kocha Nabi aliwahi kufundisha Al Merrikh.
Asante kutoka Ghana.
Ametoka katika Al Merrikh ambayo ilicheza na Simba kwa upinzani mkubwa sana msimu uliopita. Ametoka katika ligi ambayo pia inaonekana ni inatoa vipaji vingi kwenda Ulaya. Ni mchezaji ambaye unaona atakuja kuisaidia ama kuwafaa Simba kwa kiasi gani?
Unajua, ukiachilia mbali CV, unajua ukizungumzia taifa ni moja kati ya vitu ambavyo vinawabeba wachezaji. Yaani taifa ukitaja kwa mfano Ghana, na ukizungumzia Asante Kotoko ni miongoni mwa timu kongwe, ni miongoni mwa timu ambazo wasifu wake wachezaji wengi wamepitia pale Asante Kotoko. Kwa hiyo unapomzungumzia mchezaji ametoka Asante Kotoko, maana yake ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye tayari ameshaonekana kukidhi vigezo, na Ghana hapana shaka ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa tangia enzi za kina Abedi Pele, ni miongoni mwa mataifa ambayo yamefanikiwa kuzalisha wachezaji wengi katika level ya kimataifa, kwa sababu kuzalisha ni kitu kingine, kwa sababu unaweza kuzalisha lakini wakaishia katika level ya ndani tu, lakini kuzalisha wakafika katika level ya kimataifa ni miongoni mwa timu ambazo zimetoa wachezaji wengi kufika katika level ya kimataifa. Kwa hiyo kwa usajili ambao wa huyu Mgana, hapana shaka ni moja kati ya wachezaji ambao ukiangalia CV yake na hata kwenye usajili El Merreikh Sudan, kiwango cha ushindani ambacho kuna mchezaji mmoja alikuwa nimesahau jina lake, kuna mchezaji mmoja ambaye alikuwa anashindana naye huyo mchezaji katika rekodi ambazo zinaonekana, huyo mchezaji ilionekana kabisa kwamba akaona kwa sababu huyu mwenzake anashindana naye tayari yeye ni bora, kwa hiyo akaona bora aende timu nyingine wakati anasajiliwa ile Al Merreikh. Yaani mchezaji ambaye alikuwa anashindana naye aliondoka kwa sababu alijua kabisa mimi siwezi kushindana na huyu.
Yaani akaona yeye aliondoka mwenyewe. Kwa aliamua mwenyewe maamuzi kama mchezaji, not
Aliamua mchezaji kuondoka kwa sababu anaona huyu siwezi kushindana naye.
Okay, tukija kwa Young African, umeona sajili nyingi. Tukianza na Lomalisa tayari umemzungumzia.
Malisa.
Tuje kwa mchezaji mwingine ambaye walimsajili Kiaziz.
Kiazizi.
Kiaziz wakati anatambulishwa alitambulishwa usiku kabisa saa 9:10 za usiku na watu na ilikuwa jambo la tofauti kidogo kutokana na hata mitandao watu walivyopokea, wanaonekana watu walikuwa active wakisubiria kile ambacho kitajiri ama kitatambulishwa.
Na watu walikuwa macho, sijui wa Tanzania
Kiazizi atakuja kuwafaa Yanga kwa kiasi gani? Lakini pia ni mchezaji mwenye experience ya kimataifa, tumeona aliwahi kucheza na Simba katika mchezo wa hatua ya makundi hapa katika dimba la Mkapa, na aliwahi kuwafunga Simba nyumbani na ugenini pia. Mchezaji huyo atakuja kuongeza nini Yanga, na kwa nini unadhani Yanga walimsajili kupitia mechi hiyo?
Hiyo mechi inaweza ikawa ni reference hiyo mechi waliocheza Simba na nilikuwa na download picha hapa ni kuonesha kuna mchezaji mmoja, sijui unamfahamu huyu mchezaji huyu mchezaji sijui unamfahamu huyu sijui ni nani huyu.
Huyu ni Ally Mayai Tendele.
Huyu hapa mwingine huyu. Sasa tulipata bahati pia ya kukutana naye usiku huo ambao unautaja wewe, siku yake tulipata bahati pia ya kukutana naye kwenye mazoezi tu ya kawaida. Kwa hiyo ukimwangalia Kiazizi hapana shaka, ukiachilia mbali reference aliyokuwa nayo ya rekodi ya kucheza mechi zile na uwezo aliokuwa nao, lakini ukimwangalia left footer, ni mchezaji ambaye ni left footer, mchezaji ambaye umri wake bado ni kijana, na kwa CV yake na rekodi aliyopitia pale ASEC, hapana shaka ni miongoni mwa vijana ambao anaweza kutumika katika maeneo mengi. Yani unaweza kumtumia kama midfielder, unaweza kumtumia kama yani attacking midfielder, unaweza kumtumia kama eneo la striking, kama anacheza 4-3-3, ana uwezo wa kutokea upande wa kushoto kama anavyocheza Mo Salah, anaweza akacheza katikati au anaweza akacheza kushoto kutokana na aina ya mpira ambao anacheza. Na mimi nimekuonesha hii picha nikiwa nataka tu uone kwamba hapa tulikuwa wapi wakati tunapiga hii picha, tulikuwa mazoezini, na hata mimi unaniona nimekuwa nimevaa bukta na jezi mazoezini. Kwa hiyo ndio sababu ya mimi kukuonesha hii picha, na mimi pia nilikuwa na bukta na jezi, na yeye alikuwa na bukta na jezi. Kwa hiyo hiyo ni kukuthibitishia kwamba nilipata bahati hiyo ya kukutana na wachezaji, lakini pia na yeye pia nilikuwa naye katika usiku huo. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli wanaonekana kuwa na vitu vingi vya ziada, kwa maana utulivu waliokuwa nao, lakini pia na uwezo wa kupiga pasi, yani ile risk taking. Ni mchezaji ambaye ana uwezo, yani mchango wake ni mkubwa sana kwenye kuattack. Ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi za mwisho, kwenye kufunga, kwenye kuscrew mipira, na hata kwenye kupossess mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana vitu vingi sana. Sasa inategemea tu na namna ambavyo kocha ataweza kumtumia, lakini ni mchezaji ambaye anafiti kucheza katika maeneo mengi sana kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele.
Okay. Tumeona ni kwa namna gani timu zimeanza kufanya pre-season. Tumeona Simba tayari wameondoka wamekwenda Misri, Azam nao wanatarajiwa kwenda huko yes, Egypt, katika jimbo lingine sio ile ambalo la Ismaili ambalo Simba wameenda.
Wanajiandaa kwenda Egypt.
Yanga jambo limekuwa zito kidogo. Nimefanya mazungumzo na afisa habari na akasema bado wanajadiliana waende nje ama wabaki ndani, lakini jibu kubwa, asilimia kubwa wanasema kwamba wataenda Morogoro ama Karatu kwa taarifa za mitandaoni. Kwako unaona hii itawasaidia Yanga kiasi gani? Na kama
Kikubwa ambacho huwa kinataka ni kweli kutoka nje huwa kuna manufaa. Kuna manufaa, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa, unajua kutoka nje sio tu unapozungumzia technical bench, unazungumzia kuanzia kocha, kuna makocha wa viungo ambao huwa wanaangalia distance, wanaangalia vitu vingi vya consider kabla wakati wa pre-season. Nakumbuka pre-season normally kwa miaka yote, miaka kawaida huwa inakuwa ni kama miezi miwili au miezi mitatu, lakini pre-season hii hapa tunazungumzia ni wiki mbili, wiki tatu, kwa sababu muda si mrefu itakuja hapa mechi ya Ngao ya Jamii na tayari ligi msimu wa ligi wa 2022-23 utaanza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachokiona kwa weledi, kwa kuzingatia weledi, ni kocha program yake inasemaje. Kama program ya kocha inasema hivyo kwamba timu ikae, au inategemea pia na wachezaji ambao wamewasajili, kwa sababu kama wachezaji wamekuwa labda kama wakati ule kwa mfano usajili labda wachezaji 10, wachezaji 11, maana yake ni kwamba wewe unajenga timu. Lakini kama unasajili wachezaji labda watano, wachezaji sita, maana yake ni kwamba unajazia katika kikosi ambacho kipo, lakini pia muda unahitaji. Sasa nafikiri kikubwa ambacho kinatakiwa kuangaliwa ni program ya kocha. Kocha atasemaje? Kwa sababu kocha ndio anayewajibika, ndio anayepanga kila kitu, kwa sababu faida na hasara za kusafiri na za kupata labda hizo mechi ambazo zitakuwa na ushindani na nini, huwa anayenufaika, mnufaika wa kwanza huwa ni kocha, kwa sababu ashapanga programu yake, alafu then ikatekelezwa vile, yeye ndio mnufaika wa kwanza, kwa sababu wachezaji watapata kile ambacho kocha alikuwa amekipanga kipata. Kwa hiyo kama haipo kwenye programu ya kocha hapo, wala hataki kulaumiwa, kwa sababu ni kocha ndiye anayepanga kila kitu. Ingawa kusafiri, kama umepanga Kusafiri na kwenda kutumia mechi za kirafiki, kwa mfano za kama hivyo Ahly wanacheza kule, Simba wanacheza, au kama hivyo Azam watasafiri kwenda kule, huwa kunakuwa na manufaa kutokana kwanza na mazingira, lakini kunakuwa na madhara pale ambapo unapokwenda mazingira yake yanakuwa tofauti na pale ambapo utakaporudi. Na otherwise labda urudi mapema ili uwe na angalau na hata wiki moja ya kuadopt ile hali ya mazingira. Kama sasa hivi tunavyozungumzia, kwa mfano wanakwenda Europe. Europe sasa hivi mazingira kule ni kipindi cha joto. Ni kipindi cha joto. Kwa hiyo ndio sababu unaona watalii wengi wanaondoka. Kwa hiyo mtu kama akitoka Europe akienda kuweka kambi kule alafu akarudi huku, labda tena anatakiwa pia kuwa na muda tena wa kuweza kuadopt mazingira ya huko ambayo alikuwa kayaacha, kama atakaa kule kwa muda wa mrefu labda wiki mbili, wiki tatu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinazingatiwa. Kwa hiyo ingawa kusafiri huwa kuna manufaa kwa sababu ya concentration, yani kuwa nje tuseme, kunakuwa na concentration na kuna vitu vipya ambavyo huwa vina motivate wachezaji na kuweza kuwafanya kutengeneza ile teamwork. Kwa mazingira mapya huwa yanasaidia kwenye kutengeneza teamwork tofauti na mazingira yale ya kila siku.
Simba walifanya usajili, lakini hawakufanya usajili tu, lakini pia walimsainisha kocha mpya mkataba Zoran Maki wa mwaka mmoja kama ambavyo inadaiwa. Unaona kocha huyo akija kuwatoa Simba pale ambapo Pablo Franco aliwaacha, lakini Pablo Franco alipapokea kutoka kwa Didier Gomes da Rosa.
Kikubwa ambacho hata alikielezea Ahmed kwamba mkataba uko wazi. Kama sababu ya kumuondoa kocha inajulikana na huyu kocha mpya anakuja kwa mkataba wa mwaka mmoja, maana yake ni kwamba malengo yaliyowekwa kwenye mkataba yanajulikana. Kwa hiyo ni kwake yeye kocha, kama akiona ameridhia, maana yake ni kwamba ameona kwamba anaweza kufikia yale malengo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinaongeza commitment kwa kocha, lakini pia na hata kwa wachezaji, kwa maana ya kuwatuma ili waweze kutimiza malengo kwa mujibu wa mkataba.
Unaona mkataba wa mwaka mmoja ukimfaa kocha huyo?
Mkataba wa mwaka mmoja huwa unatoa taswira moja. Taswira ya mkataba wa mwaka mmoja huwa ni result oriented na wala sio kujenga timu. Ukiona unapewa mkataba wa mwaka mmoja, maana yake ni kwamba wewe unatakiwa ujikite kwenye matokeo tu na wala sio kingine, kwa sababu muda wa kujenga timu haupo. Ingawa lazima kunakuwa na clause kwenye mkataba ambayo inaelezea iwapo kama utafanikiwa katika mwaka huu mmoja, tutakupa miaka 5 au tutakupa miaka 4. Kwa hiyo mwaka mmoja huo unakuwa ni kama vile trial, yani kama vile majaribio. Ndio taswira ya mkataba wa mwaka mmoja. Siku zote hata kwa mchezaji umepewa mwaka mmoja huwa ni result oriented na wala sio performance oriented. Ingepewa miaka 3 ndio hapo sasa inabidi ujenge timu na nini miaka 4, lakini mkataba wa mwaka mmoja siku zote huwa unajikita kwenye matokeo. Kwa hiyo hata kocha anajua kwamba yeye yuko pale Simba kwa sababu ya matokeo tu na wala sio kitu kingine.
Wapi Simba na Yanga, Azam na Geita wajipange ili kwenda kuwakilisha nchi vizuri kimataifa?
Of course kwa kujipanga, wanaonekana kujipanga vizuri kwenye usajili. Kwenye usajili wanaonekana kusajili wachezaji ambao wanaonekana kuweza kukidhi mahitaji, kwa sababu hata Geita Fred Felix Kataraia Isaya Minziro Majeshi ameonekana kuweza ndio wakina George Mpole hawata nani, lakini kwa namna ambavyo timu wameijenga na namna ambavyo timu ilikuwa, kwa sababu nilizungumza mimi kabla hata mechi hawajapata hiyo nafasi, tuliwahi kuzungumza nao siku moja, wakasema kwamba lengo lao ni kushiriki michuano ya kimataifa. Wakati huo ilikuwa mechi round ya ilikuwa bado hata mechi 4 mechi 5 bado za mwisho, lakini wakafanikiwa. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho wameonekana kuweza kutimiza ndoto zao, na kikubwa ambacho wamekipata ni ile support ya halmashauri ya Geita ambayo yule mkurugenzi ulisikia kabisa mipango ambayo waliokuwa nayo, unaona kabisa kwamba yani kuna kitu ambacho wamekiona mbele na wamedhamiria. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo kwa Geita, jinsi ambavyo wanaonekana kujipanga, ni moja kati ya vitu ambavyo wanaweza uwezekano wa kufanya vizuri kama ambavyo walifanya biashara. Kama unakumbuka biashara walitolewa tu kwa sababu ya kifedha, lakini kwa Geita sidhani kama hali hiyo inaweza kuwakuta, kwa sababu tayari Geita wamejipanga hata katika masuala ya kiuchumi, lakini pia hata udhamini, uwepo wa udhamini umesaidia sana kuweza kurun timu na gharama nyingine kuweza kupungua. Kwa hiyo kwa vilabu vyetu hivi hapa, kikubwa ambacho tunatakiwa kujipanga ni kuangalia mechi za kimataifa kuliko ni kuangalia ushindani wa ndani. Yaani kadiri hivyo kama hivyo wanapokwenda kucheza mechi labda za nje iko kama hivyo, Simba wako huko Misri, Azam nao pia watakwenda kule Egypt, of course Yanga kama kambi yao watakayokuwa wameweka sehemu yoyote ile, mechi ambazo watakazokuwa wanazicheza Kikubwa ni kuziangalia mechi za kimataifa na wala sio kuangalia mechi za ndani. Hizi za ndani ni mechi ambazo tunafahamiana, yani wanafahamiana, wanashindana, timu yote inaweza kupata ushindi. Lakini mkifanikiwa kufanya kwenye mechi za kimataifa na hizi nafasi nne ambazo tumekuwa nazo, tunatakiwa tuweze kuzilinda, na kuzilinda ni kufika hatua za mbali. Inawezekana sio kutoa taji la CAF Champions League au CAF Confederations Cup, lakini kikubwa angalau kufika kwenye hatua ya nusu finali, robo finali huko, ili tuendelee kulinda hii nafasi ambayo tuko nayo katika mataifa 11 yanayopeleka timu nne kwenye michuano ya CAF Champions League na CAF Confederations Cup.
Moja ya mchezaji ambaye ametajwa karibia misimu mitatu mfululizo ni Bernard Morrison. Hilo halina halipingwi. Bernard Morrison msimu uliopita hakuwa na matokeo mazuri katika upande wa ligi, lakini kimataifa alikuwa bora sana na alisababisha hata Simba kuingia katika hatua ya robo finali.
Yeah, of course.
Hata hapa nyumbani yeye ndio sababu ya Simba kwenda kucheza ugenini na kuamini kwamba wanaweza kushinda katika hatua ya robo finali.
Yeah.
Unadhani Yanga wamepata jembe sahihi, lakini pia vipi wamtumie? Tumepewa taarifa zake mara kwa mara katika klabu zote mbili kwamba ana shida ya utovu wa nidhamu.
Kikubwa ndo hapo utaona kwamba kikubwa huwa ni benchi la ufundi. Kama benchi la ufundi likiwa limethibitisha, kwa sababu hapana shaka hakuna kocha ambaye hataki uwezo wa Bernard Morrison ambao wameshathibitika kuwa nao uwanjani. Kwa Bernard Morrison kwa uwanjani wala hakuna shida, kocha yote atahitaji kwa sababu ya uwezo wake aliokuwa nao, sio kwenye mechi za ndani, sio kwenye mechi za kimataifa, kama hivyo ambavyo tuliona aliwafanikisha Simba kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali ni kwa sababu ya uwezo binafsi wa uwanjani, ukiachilia mbali masuala ya nje. Sasa kama kocha ambaye ndio mmiliki na mdhibiti wa masuala ya nidhamu, kama kocha anajua namna gani anaweza, kwa sababu anajua management style inatofautiana, yani kila kocha ana namna ya kumanage wachezaji na wachezaji wanatofautiana tabia. Sasa ni management style ndio huwa ina determine nitamanage vipi. Kama kocha ameshathibitisha kuwa na uwezo wa kumanage tabia au kumanage mchezaji yoyote, lakini cha msingi atoe kile kitu ambacho alichonacho uwanjani, wala hakuna shida. As far as kocha ameridhia na anao uwezo huo, wala hakuna shida, kwa sababu ni swala la management nje ya pitch, kwa sababu ndani ya pitch hapana shaka mchango wake alionao ndani ya pitch ni mkubwa na ameshathibitika kuwa nao tangia kwa timu zote mbili ameshaonesha kuwa ana uwezo huo. Kwa hiyo management ya nje ya uwanja ni kocha ndiye anajua atafanya nini, na kama ameridhia, maana yake ni kwamba kocha ndiye atakayewajibika katika kila kitu.
Okay, tumalizie na swala la kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga alikuja msimu uliopita wakati Mwambusi akiwepo uwanjani.
Yeah, of course alikuwa
Akatazama mechi ya Yanga dhidi ya Gwambina ambapo mchezo ulimalizika kwa bao 3, wakati Saido Ntibazonkiza akifunga katika mchezo huo. Kocha wa Yanga akapokea kibarua hicho na kuendelea mpaka mchezo wa FA ambapo alitolewa na Simba fainali Kigoma, lakini akarudi hapa katika ngao ya jamii na kuwafunga wapinzani Simba. Mapinduzi hakuwepo. Akaja kwenye FA akapata ushindi, akaja kwenye ligi akapata ushindi na kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara.
Akaja kwenye
Yanga wampe nafasi kiasi gani kocha Nasreddine Nabi katika michuano ya kimataifa na katika msimu unaofuata?
Of course Nasreddine Nabi ni miongoni mwa makocha ambao wameonekana kuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu kikubwa ambacho alichofanikiwa kwanza ni kujenga uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kutengeneza muunganiko wa Yanga ambao waliotengeneza hadi kubadilisha majukumu ya wachezaji kama vile Faisal. Faisal kipindi cha kabla ya Nabi na baada ya Nabi ni Faisal wawili tofauti. Unamuona kabisa kwamba Faisal ni mwingine. Composure na utulivu waliokuwa nao hata kina Kibwana, ukiangalia kina Juma Shabani, composure na utulivu waliokuwa nao ni moja kati ya vitu ambavyo unaona kabisa kwamba Nabi kuna kitu amekitengeneza, yani ule mfumo ambao Yanga umewawezesha kuweza kucheza vile wakiwa katika comfortable yani hawana pressure wanapokuwa wanaanzisha mashambulizi, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto wanapokuwa wanacheza mpira kuanzia kwenye eneo la defense kuja kwenye safu ya kiungo na kupeleka mpira mbele, kuwafikishia kina Fiston Mayele, kuwatumia kina Saido na kuwatumia mawinga wengine, au hata Faridi kumweka wakati ule fullback, lakini kumpa majukumu mengine. Ni miongoni mwa vitu ambavyo hapana shaka ni ubunifu wa kocha Nabi ndio umewezesha timu kuweza kuwa vile. Flexibility ile ambayo umekuwa nayo katika mechi mbalimbali ni kwa sababu ya Nabi. Kwa hiyo hapana shaka kwa Nabi kwa kipindi ambacho amekaa ameshathibitisha kuwa na mchango mkubwa wa kuijenga timu. Kwa hiyo kikubwa ni program ya kuijenga timu. Sasa kama ana program ya miaka mitatu, miaka minne, inategemea na mkataba ambao atakaokuwa anaokuwa nao, lakini kwa mpaka sasa ameshathibitisha kuwa na uwezo wa kujenga kikosi. Ndio sababu Yanga kwa msimu huu uliomalizika ni miongoni mwa timu ambazo zilionekana kuwa na muunganiko wa wachezaji ukilinganisha na timu nyingine, ndio maana wakapelekea kuweza kumaliza msimu mzima bila kupoteza mechi hata moja.
Mwisho kabisa, kwa namna ambavyo timu zimesajili, kwa namna ambavyo timu ambazo zilikuwa katika upande wa playoff na kurejea katika ligi kuu tena, kina Mtibwa Sugar na wengine, unaona msimu ujao utakuwa ni msimu wa aina gani?
Kwa kweli msimu ujao utakuwa ni msimu mgumu sana, kama ambavyo tumeona timu ambavyo hata kwenye playoff huku tunaona jinsi akina Prison walivyopambana, unaona kabisa akina JKT walivyopambana, unaona kabisa kwamba kwa kweli hakuna timu ambayo inataka kuikosa hii asali. Yaani asali ambayo umeionja katika ligi tayari kila timu inaitamani iendelee kuila hii asali kwa maana ya udhamini na kiwango cha ushindani. Na kama hivyo ambavyo tunavyoona ushindani unavyozidi kuongezeka katika kimataifa, maana yake ni kwamba hata ndani pia ushindani unaongezeka. Kwa hiyo kwa msimu ujao kwa kweli ni moja kati ya misimu ambayo tunatarajia pia kuendelea kuona matokeo ambayo ni hayatabiriki, kwa sababu ladha ya ligi ni kuona matokeo ambayo hayatabiriki, kwa maana ya kila timu ikiingia uwanjani iwe na mazingira ya 50 kwa 50. Hakuna timu inaingia uwanjani ikiwa na mazingira.